Ally, mnaenda kimataifa. Timu yenu mmeiona ilivyocheza msimu mzima, mmeiona ilivyocheza katika mchezo wake wa mwisho wa kimashindano, kwa maana mchezo ambao amecheza na Coastal Union. Inaweza kama mchezo ule ukatafsiri aina ya mashindano ambayo mnakwenda kucheza kwa maana kimataifa, kwamba kuna mambo makubwa yanaweza kutokea kama ambavyo Coastal Union waliona wanaweza na wakafanikiwa kufanya licha ya kwamba mikwaju ya penalti iliwaondosha.
Sioni kama itakuwa labda game tatu challenge sana hivi kutokana na kama tulivyocheza na Coast, hapana. Hii mechi ya Coast wao walijipanga sana, tofauti ya nje ya uwanja kwenye yale mambo yetu yale walijipanga sana.
Ala?
Coast walijipanga sana. Mimi mwenyewe nimeshuhudia hivyo vitu. Nilikuwa uwanjani sijahadisiwa. Umeona? Naona kabisa wale wanatoka goli hii, wanaenda goli hii, wanafanya hivi, wanafanya yale mambo kafu hamna. Yaani kafu wewe ukiwa na wachezaji wazuri tu, ukiwa ushaujipanga kwamba una nia ya kutaka kufika robo nusu au kufika finali, una uwezo. Labda itokee tu kwa sababu hata tunaona hata hizo timu kubwa zinajipanga vizuri, umeona, lakini mwisho wa siku wanakosa ubingwa. Raja Casablanca ni timu kubwa, Mamelodi ni timu kubwa, sometimes inakosa ubingwa lakini na wachezaji wazuri kabisa ambao kupambana kufika mpaka nusu finali mpaka kuchukua ile kombe lenyewe. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwamba tuna wachezaji ambao tuna uhakika, yani wana profile kubwa za kutaka kutufikisha mbali. Hata wao wenyewe sisi tutakapokuwa tunafanya vizuri, hata wao pia watakuwa wanapata mafanikio ya kuonekana vilabu vingi tofauti tofauti, umeona. Kwa hiyo cha msingi ni wachezaji tu wenyewe kupambana na kujituma. Umeona, kila mchezaji anaweza. Umeona? Kama kila mchezaji anaweza, kila mchezaji lazima akaonyeshe uwezo wake kimataifa. Hapa nyumbani tushamaliza tayari, hatuna mpinzani. Kwa hiyo sasa kilichobaki sasa hivi kimataifa kwenda kuonyesha uwezo. Umeona?
Unaiona timu yako ikifika katika hatua gani kwenye michuano ya klabu bingwa?
Mimi ndoto zangu nifike mpaka huko finali. Hakuna mtu timu yake ifike kwenye hatua ya kwanza tu buba da tumerudi nyumbani kuna nazi. Kila mtu anataka timu yake ifike mbali, ila mimi nataka ifike mbali zaidi. Yaani kuna wengine wanataka timu yao ifike mbali, ila mimi nataka timu yangu ifike mbali zaidi kutokana na wachezaji ambao nilikuwa nao na profile kubwa, wachezaji ambao wamepambana, wameshama mashindano, wameshacheza sana, wanayajua. Kwa hiyo ni kitu cha kuombea tu, kuwaombea dua na waendelee kupambana, tuendelee kuwatia nguvu. Umeona?
Unatamani ndiyo timu yako ifike mbali na kila mtu lazima atakuwa anatamani hivyo. Unakiona kikosi chako kikiwa na uwezo huo wa kufika mbali?
Na uona kabisa. Yaani kikosi nakiona kabisa kina uwezo wa kufika mbali. Imagine kwa kikosi ambacho nilichokuwa nacho sasa hivi, nikikutana na wale ambao Rivers wale walinitoa mimi nje ndani wale, kwa kikosi hiki cha Yanga, yule anatoka yule, mimi nampiga nje ndani yule goli 6. Nje ndani nampiga yule. Yule Rivers amenitoa hapa goli 1, papatu papatu. Alafu nimeenda kwake tena goli 1 papatu papatu. Akutana na Yanga hii akina Bangala maroboti. Aucho. Mdaka Mishale yupo kule. Kwani kipindi kile tu wachezaji kwa hawajakamilika?
Kamishale alikuwepo siku hiyo.
Ndio alikuwepo, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawajakuwepo, process zao zilikuwa hazijakamilika, walikuwa hawana ITC na bado kikosi kilikuwa hakijaungana, kwa sababu huwezi kuzaliwa leo tu na ukaanza kutembea ukaanza kunyanyua. Umeona? Sisi kipindi kile tumesajili wachezaji wengi. So umeona? Alafu na kuna wengine kwa bado hawajafiti kwenye mfumo, na kuna baadhi ya wachezaji tena wengine walikuwa hawana ITC, umeona? Kwa hiyo sasa hivi hizi combination tayari ishakuwa yani hili ni lidude likubwa sana ujue ile Yanga hili. Kwa hiyo sasa nikija yani mimi naomba kama ikiwezekana tukutane nao tena wale wale. Moto nitakaompigia yule hapa Taifa nampiga 3, nikienda kule kwao nampiga 3 6. Yaani hao muhimu nimetoa makundi naingia kwa kishindo. Lazima niwatoe watu wakubwa sana.
Ala?
Nataka nije kuisimamisha hii Afrika, da Yanga Afrika hii. Nataka tuisimamishe hii Afrika, kila mtu aanze kuifuatilia hili ni Yanga ni lidude gani. Watu wanaingia mtandaoni wanatafuta hili ni Yanga ni lidude gani. Nataka tuwatoe watu wenye uweledi, watu ambao wameshapata makombe mengi sana. Wakija hapa kwa Mkapa nataka tuwatoe. Tukienda nyumbani kwao hapa tupapato hamna tutoe hata sare. Yaani kiwezekana hata sare. Swala la kufungwa sisi sasa hivi kwetu imekuwa kama mwiko. Yaani hatutaki, tunapambania hii ngoma ya kutokufungwa hata mechi za mwanzo kabisa za ligi ya mabingwa. Mechi za mwanzo tunataka tusifungwe. Umeona? Ili sisi tutakosa kufungwa, watu watakuwa wanatufuatilia duniani na watakuwa wanatupatia nguvu ya kupambana. Umeona? Wewe tukishampiga tu mtu nje ndani hapa, timu kubwa nje ndani hapa jamani, kuna watu watakao washi data ujue wiki mzima. Alali mimi nishamfungaga, nishai kumfunga. Nishamfunga Dar, nishamfunga Mwanza. Kule kwake kule ile kampa tena ile Doni Ngoma naingia kambani Jubabile na mwaga maji. Wao wenyewe najua ulimi huu kama socks ya refa. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nataka kuendeleza ile kampa tena iongezeke ile ichukulike na hii hapa hii sasa hivi ambayo iko robo, ikishafika kwenye nusu nusu hivi kidogo ikaanza kukolea moto kikolea hivi. Umeona? Yoyote atakayekuja hapa kwa Mkapa nitakiwa apigwe. Yaani ni mwendo wa kupigwa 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 mpaka tufike mbali. Kama tutaenda nusu finali tuende kwa kishindo sana. Kila mtu yani East Africa mzima ijue kabisa Yanga Afrika mwaka msimu huu ameamua wa kutaka kufika mbali, na lidude hilo likombe hilo linalogombaniwa na watu na vilabu vyote duniani. Sisi Tanzania tuko la kwanza kulileta hilo kombe Tanzania hii.
Hata kama sio leo, hata kama sio kesho, hata kama tukiwa tumekufa, Tanzania hii Yanga ndo tutakuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Yanga naongea hapa mimi leo. Hata kama mimi nitakuwa nimeshakufa, nipo kaburini, nimeoza, sijulikani, washanisahau hata nini, hii clip itatembea. Yanga ndo tutakuwa timu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa, timu ya kwanza East Africa.
Waona wenzako wanafanya usajili namna ambavyo wanatengeneza kikosi chao. Walianza na usajili wa Moses Phiri, wameleta na kocha na namna ambavyo umeona, na wanasema kwamba wanashusha vifaa hapa karibuni.
Ah, sawa, inaweza kuwa vifaa labda vya bajaji. Maana vifaa viko hivi aina nyingi. Inaweza kuwa vifaa vya bajaji, inaweza kuwa vifaa vya gari. Unaposema unashusha vifaa inategemea wewe unaweza kaenda huko China, duniani, Marekani halali kwenda kuchukua vifaa, unakuja hapo na vifaa vya pamba. Yaani unashusha container pale la vifaa vya nani sijui vya wewe unaleta wazee wala hata usiku hawezi kucheza. Wewe unamleta Phiri anashuka kwenye ndege anachechemea, anasalimia shabiki kwa anachechemea. Phiri kakifanya kitu kakifanya kikubwa gani huyo Phiri?
Wapi bwana?
Sasa hivi kinachofanyika ni uoga tu, wanaanza kuchungulia kwenye peji yetu wamemtambulisha nani? Ili mradi kutaka kuzima kiki. Mimi nakwambia sasa hivi hata wamlete Ronaldo, yani Yanga tutaendelea kuwa brand, tutaendelea kuitikisa hii Tanzania kwa sababu sasa hivi mpaka mashabiki wako kwenye Instagram wameweka notification on. Wanataka kusubiria kwamba wanataka kupost nini Yanga. Yaani wameingia kwenye peji ya Yanga wameweka notification on kuangalia Yanga anataka kupost nini. Wewe hamna mchezaji wa maana bwana atakayekuja Simba sasa hivi. Tutadanganyana danganyana tuwe milioni 800 ulimsajili nani bwana? Boss anatoa milioni 800 huko. Kwa sasa hivi wazuri nitakuanzia B kwenda mbele.
Milioni 800 kivipi yani?
Sasa muona anatoa milioni 800 800 ndio mchezaji. Si umeona toka alipomsajili Phiri kuna mchezaji gani amemsajili? Kwa kocha imeishiwa, kocha yenyewe mkopo. Watamsajili nani?
Wapi bwana?
Hamna bwana, kuna kocha pale. Ametoka huko kwenye timu za kushuka daraja. Yule kocha ana kombe gani kubwa alichukua? Ana profile gani ya kumpita Nabi? Yeah? Hamna kocha mle, unahitaji kocha wazee. Sema sawa kwa sababu una wachezaji wao wazee. Sawa. Lazima aje kufundisha wazee wenzie, wazee wa pension, shirika la staafu, lazima aje kustani kuwafundisha wenzie. Lakini wewe mechi za saa 2 saa 3 atakaziwezi. Hata kwa anasinzia kwenye benchi anasinzia. Anasinzia. Hata kufanya sababu atakuwa hawezi. Wewe kuna kocha unamuona kabisa sasa hivi Tanzania yule mlete kocha mwenye professional ya kumpita Nabi. Hamna.
Fika nusu finali ya klabu bingwa.
Hamna bwana, amefika nusu finali kwa kikosi gani alichokuwa nacho? Kwa hiyo hata kufikisha kina Kibu ndo atakufikisha nusu finali, kina Kibu Dennis ndo atakufikisha nusu finali. Kina Boko.
Kibu hafiki?
Kina Boko.
Hafiki?
Ngao imekushinda. Weko hao kombe lao sasa hivi Mapinduzi. Yaani hao kombe lao Mapinduzi na lile ambalo waliandaa kipindi kile ndio makombe yao. Hii back to back tunapiga back to back mara 6, mimi nakwambia back to back tunapiga. Hata wao kama kuna kombe watalianzisha tualike. Si ndio kawaida yetu mjini hapa, sisi ni mwendo wa makombe tu. Tuna bang bang. Ni mwendo wa makombe tu. Kama kuna kombe lingine mtuambie jamani. Sisi ni mwendo wa makombe tu ndio tulichojia mjini hapa. Yanga amekuja kwa ajili ya makombe.
Nisikia kuna mtu anasema hata katika kipindi hiki cha pre-season hiki kama kuna kakombe kengine hapo kaanzishwe ili mambo.
Ili mambo yaende sawa, watu tuende waendelee kunyooka hivi hivi, chai na karoti. Chai ya baridi haina hata sukari na karoti, asubuhi akiamka tu wanazo. Chai zao zote za pilipili na karoti na wanayo. Yaani wakija tu piga kimoja, haya. Karibe pilipili kwa mo. Wakija tena wengine piga kidogo, haya nenda kwa baba akafuge kuku. Wakija wengine sio pa, haya kwenu. Ndio tunachokitaka sasa hivi. Yani sasa hivi hata ukileta kombe la kijiko, yani sisi sasa hivi tunazoa watu.